Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Okay, tunatumia Swahili Gospel Online TV kwenye Instagram pale, lakini pia Star Extension kama ukiandika hivyo pia ukitu search tunapatikana. Mimi naitwa Sharpshooter na nikushukuru sana kama umekwisha subscribe, lakini nikukaribishe sana leo ndani ya ulimwengu wa kimungu. Sisi tunakula raha zetu bwana. Yes, iko hivyo. Nishukuru sana uongozi wangu kutokea nchini Norway chini ya Super Controller Christian Jorgen. Nyuma kamera yuko mtumishi. Leo niko ndani ya jiji la Dar es Salaam, yaani namaanisha katikati ya viunga vya jiji la Dar es Salaam. Nimekuja kuzungumza na wakazi wenyewe kuhusiana na kauli ambayo ilitrend hapa juzi juzi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la mchungaji nabii anajiita Prophet Boniface kuhusiana na swala la kuambia wakazi wa Dar es Salaam wahame katika jiji la Dar es Salaam kufuatia anasema kwamba pigo ambalo litakuwa mwezi wa 5 mwakani la mafuriko. Akashauri watu wauze vitu vyao, wauze mali zao, alafu waondoke. And of course nilimfuata kule Temeke kwenye story ya chini hapo tulikuletea, na hii ni follow up baada ya kuzungumza naye tukasema tufike tena kwa wakazi ambao wenyewe ndio wapokeaji wa hili jambo. Je, kuna taharuki yote ambayo wako nayo? Iko vipi hii? Tumefika kwao na majibu yako kama ifuatavyo. Karibu sana ndugu yangu.
Mimi naitwa Jackson Samson Mabaga.
Sasa kuna kauli ambayo imetolewa juzi hapa na moja kati ya manabii ambao yeye amejitambulisha kama Nabii Victor Boniface, akizungumzia kuhusiana na swala la ujio wa mafuriko mnamo mwezi wa 5 mwakani. Akasisitiza sana kwa kusema kwamba wakazi wa Dar es Salaam wahame na ikiwezekana auze mali zao, waondoke kabla huo mwezi wa 5 au mwezi wa 4. Umeona bwana? Sisi tukasema tufike tu kwao wana Dar es Salaam wenyewe tupate maoni yao na mtazamo wao juu ya hii kauli ya Nabii Boniface. Kwako wewe ulisikia ama kama hujaisikia, nilipokueleza hapo hiyo kauli kwako unaitafsiri vipi na kipi ambacho pengine labda unakitafsiri kwenye kichwa chako na unataka kuzungumza kuhusiana na kauli hii?
Kwanza kabisa mimi kauli hiyo bahati mbaya sijaisikia.
Okay.
Lakini pamoja na kwamba wewe umenielekeza, bahati nzuri mimi ni Mkristo.
Okay, sawa sawa. Wazehebu gani wewe?
Mimi ni Mwanglikana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi kauli kama hizo mimi huwa najikita sana kwenye maandiko, kwenye Biblia. Kwa hiyo kwa sababu huwa najitahidi sana kuangalia kusoma maandiko, huwa kuna andiko moja ambalo nimeikariri sana ambalo nasema kwamba siku za mwisho watatokea manabii wa uongo. Kwa hivyo mimi huwa nasimama kwenye andiko hilo. Kwa hivyo inawezekana watu kama hao ndio hao ambao wametabiriwa kwenye maandiko hayo. Kwa hiyo huwa sichukulii sana, huwa siatilii sana maanani kwa watu kama hao, kwa sababu ni kuna manabii wengi, kuna mitume wengi ambao wanatokea sasa, ushaelewa? Kwa hiyo tusipokuwa makini tunaweza tukajikuta tunapotea. Nafikiri ndio nani yangu tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sei yako kubwa kwa huku tunapoelekea, unahisi kuna namna ambavyo vizazi vyetu ambavyo vinakuja, kuna namna ambavyo kuna nguvu yote ambayo inabidi itumike pengine katika kuviokoa, labda pengine kwenye kupambana na hili, kwa sababu inawezekana vizazi ndio vitakavyoathirika zaidi kwa ongezeko la hawa manabii.
Nguvu inayotumika sasa, nguvu ambayo inatumika nafikiri ni makanisa tu ambayo yanatakiwa yajikite zaidi katika kuwahubiria waumini wao makanisani na kwenye mikutano ya kiinjili, kwa sababu unajua watu wengi sana sasa hivi kulingana na maisha yenyewe yalivyo sasa hivi, watu wengi sana tunapenda kupokea vitu vyepesi, kwamba unapohubiriwa au unapotangaziwa kwamba mahali fulani au kuna mtume fulani
Anaponya, aidha anafanya hiki
anaponya, anaweza
kazi.
akupa kazi, akakupa mafanikio.
Ni vitu ambavyo kwa kweli vinapotosha watu wengi sana. Kwa sababu labda si ni ugumu wa maisha au sijaelewa kwa kweli. Tunasahau maandiko, tunasahau kusoma Biblia, tunasahau Yesu, kilichomleta Yesu ni nini. Yesu hakuja kuwahubiria amekuja kuhubiri watu watubu dhambi, sawa, na kumwamini. Lakini hayo mambo mengine sijui ya mafanikio, sijui ya kununua, kuwa na magari, sijayaona katika maandiko. Unaelewa? Sijaona katika maandiko hayo. Kwa ndio maana watu tunapotoshwa kwa staili hiyo kwa kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri ni watu tu tujikite katika makanisa, na wachungaji pia waongeze nguvu zaidi katika kuhubiri, kuwaelekeza waumini wao. Nafikiri ndio nani yangu tu.
Sasa nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante baba.
Nitakia majukumu mema.
Na mimi pia nawashukuru, nawatakia mafanikio mema katika kazi zenu.
Sasa, amen. Sawa. Kwanza kwa majina matatu unaitwa nani?
Jina mimi naitwa Mwalimu Ali Muhammad.
Ndio. Sawa sawa. Wewe ni mkazi wa maeneo haya Magomeni au unafanya tu shughuli zako maeneo haya?
Mimi mkazi wa Magomeni Mikumi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna kauli ambayo imesikika juzi na ikatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma Instagram, kwenye ma TikTok huko, kuhusiana na sei ama kauli ya nabii ambaye amejitambulisha kama Nabii Boniface. Yeye yuko maeneo ya Temeke hapo. Amezungumza kuhusiana na mafuriko, ujio wa mafuriko mwezi wa 5, na akashauri kwamba wakazi wa jiji la Dar es Salaam wahame. Tukasema tufike kwa wakazi wenyewe wa jiji la Dar es Salaam kupata mitazamo yao juu ya hii kauli, jinsi ambavyo wameipokea, lakini pia namna ambavyo inaishi kwenye vichwa vyao. Je, kuna athari au kuna namna ambavyo unahisi kauli labda pengine ina ukweli ndani yake kwa namna ambavyo wewe labda ulivyoisikia na kuitafsiri, na inaishije kwenye kichwa chako?
Kwa mimi bwana, kwa mtazamo wangu, kwa kauli aliongea Boniface, Nabii Boniface, kutokana na sehemu kama hatarishi kama za mabondeni huko majangwani, sehemu moja hatarishi. Kwa hiyo unapokuwa wanastuliwa wananchi kutokana zinatokea kweli, inatokea gari miaka kama mitatu ya nyuma, mvua tunaamka nazo tunalala nazo. Sasa sehemu kama hatarishi unaweza ukajikuta umelala, unaondoka na godoro lako au unaondoka na maji. Kwa hiyo mimi kwa kauli hiyo mimi namsupport nabii kwa sisi wananchi, na kama raia, angalau raia wengi wanapenda kuishi maisha ya kimjini mjini. Watu waliambiwa kakae Mabwepande huko, wakapewa hadi viwanja wakarudi, unaona, wakarudi. Lakini kwa sehemu hatarishi kama hatarishi, sehemu za mabondeni, kwa kweli ni sehemu hatarishi.
Sawa sawa.
Lakini kwa wananchi wengi wa sisi wa Tanzania, wengi tunapenda kuishi mjini, maisha ya mazoea. Lakini kwa kauli hapo, mimi naona sehemu hizo ni hatarishi.
Sawa sawa.
Mimi niko pamoja naye.
Sawa sawa. Yeye akafika mbali zaidi, amesema kwamba Dar es Salaam nzima, yani sio kwa maeneo ya mabondeni kama jinsi ambavyo labda watabiri wa ama wataalamu wa hali ya hewa wamezungumza.
Dar es Salaam nzima mabondeni.
Yeye akasema Dar es Salaam nzima, na anawashauri wakazi wauze mali waondoke pia.
Kwa hilo kwa Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo mimi niko pamoja na watabiri. Kwa hiyo alivyoongea kwa Dar es Salaam nzima hiyo, kwa mtazamo huo, huo ni mtazamo wake. Lakini ukiangalia kwa watabiri walivyotabiri watabiri, kwa mtazamo kwa mtu muelewa, unajua ni wakazi wa mabondeni hatarishi. Lakini kwa watu wa juu, mvua juu haiasili, hata iwe mvua kubwa ipi, kwa sababu juu kuna mitaro, hata mitaro kama imeziba, lakini bondeni ni hatarishi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona, sio wakazi wa juu ndo. Kwa hiyo kwa kauli hiyo mimi sijalisapoti.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ametoa hii kauli yeye akiwa amesimama kama nabii. Yaani nabii ndo ametoa hiyo kauli.
Kama nabii ametoa kauli
Unaamini kuna unabii ndani yake? Unasaidia ni kuhusiana na hili? Yeye kama nabii.
kwa yeye kama nabii hapo, kwa kusema kweli, kwa imani kama hiyo, mimi kwa sei yake, kwa hiyo siwezi kuamini. Kwa hiyo siwezi kuamini kwa kauli zake. Naweza kwa kauli zake kama angesema kwa bondeni sehemu hatarishi, lakini akisema kwa nani Dar es Salaam nzima, yani kwa sababu yeye ni kama yani kama ana maono yani fulani, ndio maana kaongea hivyo.
Yes, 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 yes.
Lakini kwa hivyo mimi sina imani naye kwa hilo.
Kabisa. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hayo ni yeye mtazamo wake na maono yake. Umeona mtazamo huu anao kama Mungu mwenyewe ndo Anaojua yani, umeona? Anaojua kama mvua itanyesha au hainyeshe. Hata watabiri wenyewe wa hali ya hewa wanaweza wakatabiri na isitokee.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni mipango ya Mungu yote.
Sawa sawa.
Yeye Nabii Boniface, yani kama yeye anajifanya na maono kama yeye ni nabii fulani au ni mtume fulani, na hawezi akasema mvua itakuja kubwa na wakazi mpaka wa juu. Kwa hilo mimi bado sijamwamini kwa kauli hiyo.
Sawa sawa. Yes.
Kwa kauli hiyo.
Sawa sawa. Wito wako na ushauri wako kwa vijana pengine ambao bado hawajaelewa, labda pengine wanapoona mambo kama mfumuko wa manabii au ujio wa manabii, labda unawashauri nini vijana ambao tunachipukia, ambao tunakuwa?
Kwa kauli hiyo. Vijana hawajaelewa kama Yani kwa vijana wenzangu mimi nawaambia, yani kwa mtazamo wa sasa hivi, yani tumwamini kwanza Mungu. Umeona? Sababu tuliambiwa wataibuka watu wengi duniani. Wengine watajita hivi, wengine watajita hivi, na sasa hivi tunayaona yani. Umeona? Yaani nawashauri vijana wenzangu tuwe na imani moja, tumwamini Mungu tu. Na tuliambiwa watakuja watu wengi tu, watakuja watajifanya hivi, watajifanya hao wafalme wao manabii, umeona?
Sawa sawa.
Sasa kwa hiyo nawashauri vijana wangu tusipotoke, tuwe na imani na Mungu ni mmoja. Tuwe imani na Mungu, angalau kila mtu anamfahamu Mungu, anamfahamu yeye. Lakini tuwe na imani na Mungu, tusiwasikilize sana au kama Mungu aliosema watakuja na watatokea, na kweli wanatokea na watazidi kutokea.
Sawa sawa.
Yaani hao wengine kama ni wanatupotosha tu.
Sawa sawa.
Tumwamini Mungu na vijana wenzangu na wazee wenzangu, pia tumwamini Mungu, tuwe na imani na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sababu watu kama watazidi na watazidi kutokea.
Amen.
Watajiita mamitume, wengine ndio na manabii, wanajifanya na maono, lakini maono makubwa ni Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu tumwamini Mungu. Maneno ya hao wataongea, lakini tuwasikilize, yasiingie katika imani yani. Imani ya Mungu, imani sio ya mtu kazaliwa hajashuka anajiita nabii. Unaona? Sababu mtu aloshuka kama malaika unaweza
Kwa nabii kumbe ni lazima ashuke.
manabii, sababu kama manabii au mamitume kama Muhammad ni mtume wa mwisho, umeona? Na Isa bin Maryam, kuna Nabii Sulemani au kina nani, umeona? Tofauti na mtu sasa hivi anakuja anakuambia anajiita yeye nabii, anajiita nabii yeye kwa vigezo vipi mpaka anajiita nabii? Maana mpaka kuwa nabii si mchezo. Kwa hiyo tusiwe na imani potofu za kuamini moja kwa moja, kuamini hao. Tuliambiwa watakuja na watakuja, watazidi kuja, watakuwa wengi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shukrani sana Father, nikushukuru sana kwa muda wako. Okay. Sawa. Kwa majina matatu brother, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Liberatus Sahani.
Liberatus Sahani.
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 Sahani. Liberatus Sahani.
Kwa hiyo ni bwana Sahani.
Ya, mimi ni bwana Sahani.
Sawa. Tuzungumzie hii kauli ambayo imetolewa juzi hapa na moja kati ya manabii ambao amejitambulisha kama Nabii Boniface.
Ndio.
Yes, yeye amesema kwamba kufikia mwezi wa 4 ama mwezi wa 5 anashauri kwamba wakazi wa jiji la Dar es Salaam basi wahame kutokana na ujio wa mafuriko ambayo yatakuwa ni kama adhabu kutoka kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Amesema hivyo kwamba akashauri pia kwamba watu wauze mali zao, waondoke.
Ndio. Ndio.
Ulisikia hii kauli?
Mimi kiukweli hii kauli sikuisikia.
Hukuisikia?
Sikuisikia.
Okay.
Lakini kwa jinsi mimi ninavyoona, naona kwamba hapa hili swala sio la kuamini amini sana. Hili swala sio la kuamini sana, kumwamini, kwa sababu yeye yule pale ni nabii sawa, kama alivyosema kwamba yeye ni nabii. Yeye ameamua kusema ni nabii, na nabii ni mdomo tu, kwamba yeye mwenyewe amesimama kwa nafsi yake, anaweza akaamua kusema kwamba yeye ni nabii. Umeona? Kwa hiyo sasa sisi tukimwamini kwa haraka haraka kwamba yeye amesimama na kusema yeye nabii na kusema kwamba amelala ameota kwamba kuna mvua inaweza ikaja mvua kubwa, kwamba sisi tuhamishe makazi Dar es Salaam nzima, kwamba Dar es Salaam nzima tuuze kila kitu tuondoke. Tukimfuata inaweza tukawa tunapotea kwa namna moja au nyingine.
Kwa nini?
Ni kwa sababu yeye kama yeye ni yeye kama yeye hatuwezi kumwamini kiharaka haraka kiasi hicho, kwa sababu hatuwezi kumwamini kiharaka haraka kiasi hicho, kwa sababu yeye Ameona yeye. Ameona yeye, sisi hatujaona. Umeona? Yeye ameona yeye, sisi hatujaona. Sasa tunaweza tukamwamini vipi? Na endapo akitupotosha, tukifanya hivyo akatupotosha, mbona kama tutakuwa tumeingia sehemu mbaya, maana yake watu watapoteza makazi yao.
Sawa sawa.
Wengine wanaweza wakauza hapo wakashindwa kwenda kujenga mbele ya safari, wakatumia hela kwa starehe, maisha yakawa ni magumu, wakaanza kuhangaika.
Sawa. Okay.
Umeona bwana, afu na hicho kitu kisitokee, nategemea itakuwaje rafiki yangu?
Sawa sawa. Sasa unahisi unaamini ameona au unaamini ni moja kati ya watu ambao labda pengine ni waigizaji, pengine unaamini ameona?
Mimi kama
Unaamini labda kama ni ndoto ameota au labda ni maono kweli ameona, unaamini hivyo?
hapana, mimi siamini hivyo.
Okay.
Mimi siamini hivyo.
Kwa nini wewe hauamini hivyo? Kuna mwingine anaamini.
Mimi siamini hivyo kwa sababu mimi mwenyewe na imani yangu. Na imani yangu na siamini hivyo.
Okay.
Ila swala la kusema kwamba ametabiri kwamba mvua itanyesha, mvua inaweza ikanyesha, inaweza ikanyesha. Lakini kama mvua kunyesha kwa mvua kusababisha kwamba useme kwamba sisi tuuze makazi, tuuze sijui makazi na tuondoke, haiwezekani. Tusubiri mpaka pale itakapoanza kunyesha, tukiona ameshazidi basi ndio tutaona sasa hapa huyu jamaa kweli ni mkweli, tuuze makazi tu.
Ushauri wako kwa vijana na wadogo zako ambao wanachipukia pengine wao bado hawajaweza kuchambua pengine zuri na baya, unawashauri nini?
Madogo zangu ambao hajaweza kuchambua zuri na baya, mimi ninachowashauri kwa sasa hivi, madogo wawe na imani tu. Kikubwa ni kuwa na imani, waanze kwenda makanisani, walijue neno la Mungu, wajue neno la Mungu. Maana ukijua neno la Mungu pia hata kudanganywa uwezi.
Okay.
Na pia utakuwa upo katika maadili. Kufanya maovu utakuwa ufanye kwa sababu utakuwa unamuogopa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Umeona bwana?
Sawa sawa.
Kwa mimi na si hichi kizazi watoto wadogo zangu hawa wanaonifuata hawa. Umeona bwana, watoto wangu haya na si wazazi wao kwamba wao wanawapeleka kwenye vyombo vya ibada. Muislamu aende.
Jina langu naitwa Hamza Hashim Hamza, lakini jina langu la ubatizo Luka.
Okay. Wewe ulikuwa ni Muislamu alafu ukabatizwa.
Yeah.
Okay.
Na nilielekea yani imani yangu ilinituma katika dini ya Sabato.
Okay.
Yeah.
Sasa tutakuja tutaizungumza hilo kwa mapana zaidi. Tuzungumzie hili kwanza.
Ndio.
Ni Msabato, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa. Kuna ongezeko sasa hivi kubwa tu la wimbi la manabii ambao wengine ni wachungaji, walikuwa ni wachungaji waka move mbele zaidi kwa kujiita manabii, lakini pia tunaona kuna wapya ambao wanakuja pia wanajiita manabii. Moja kati ya story ambazo zilikuwa zimezusha mijadala kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni story ambayo inahusiana na nabii ambaye anajiita Boniface. Alitoa kauli ya kusema kwamba mnamo mwezi wa 5 mwakani yatakuja mafuriko kwenye jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni mafuriko ambayo yatakuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu. Sasa tukasema kwamba tupite kwa wana Dar es Salaam wenyewe tuseme tupate maoni yao. Wameipokeaje kauli ya kuambiwa kwamba hayo mafuriko yatakuja ikiwa ni adhabu na wauze mali zao zote wapate kusogea? Wewe kama kijana unajumuika kwa katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile ni Mkristo pia, kama ulishawahi kuisikia hii kauli, lakini kama hujawahi kuisikia nimekueleza hapo, unaitafsirije na unasema gani kuhusiana na hili?
Kwa kauli hiyo nilisikia na kwamba kwa imani yangu siwezi kuiamini kwanza.
Yes. Okay.
Na lakini pia tukiachana huko, tukirudi kwenye upande mwingine, tunakumbuka katika Biblia wametuambia kwamba watakuwepo manabii wa uongo, si ndio? Watakuonesha ishara ambazo zitakupelekea wewe kuamini wao, unaona. Lakini tukitoka upande huo tena tukija katika elimu ya kidunia, si ndio? Tukija kwenye jiografia, millennium, kuna kipindi cha millennium ambacho kinatokea baada ya miaka 10, si ndio?
Okay.
Yeah. Na tukipiga baada ya miaka 10 hapa nadhani ishafika. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachofikiria mimi, huyu ameenda na nyakati tunazokaribia millennium, si ndio?
Okay.
Yeah. Ambayo millennium huwa zinanyesha mvua nyingi sana, yani zimefululiza, inaweza ikapiga mchana, asubuhi, usiku. Unaona? Na kwa baadhi ya mikoa zishaanza kutokea.
Okay.
Mfano kama Kagera, juzi kati tu hapa Mwanza imepiga mvua hadi majumba ya watu sasa hivi hali sio nzuri, si ndio hivyo?
Okay.
Lakini pia tukirudi kwenye upande mwingine, watu wengine wanatumia fursa hii kujipatia kipato chao wenyewe.
Okay.
Unaona?
It means kwamba ni biashara.
Ya ni biashara. Kwa maana kwamba ili mtu sasa hivi umpate, ukienda kwamba ukamtabiria kitu fulani au ukamuonesha kitu fulani, ndio maana hata tunaona katika makanisa ya nabii Watu wengi wanaotabiriwa, kuna watu wengi, msongamano wa watu wengi kabisa katika makanisa hayo kwa sababu ya unabii, kwa maana kwamba ushapotea. Unaona?
Okay.
Kwa maana mimi ushauri wangu ama maoni yangu juu ya hili swala ni kwamba yani hapa ni kwamba kila mtu tu ajinyekeze mbele ya Mungu, hamna kumwamini mtu.
Okay.
Unaona?
Sawa sawa.
Japokuwa Mungu ametuambia kwamba kuna wajumbe wake. Unaona? Na sasa hivi dunia sasa hivi ni vigumu sana kujua kwamba huyu ni mjumbe wa Mungu ama sio.
Okay.
Unaona?
Sawa sawa.
Kwa mimi ninachowashauri wa Tanzania wenzangu ni kunyenyekeza mbele ya Mungu na kupuuza maneno haya ya watu wengine. Unaona? Kwa maana hakuna ajuaye kesho wala kinachokupata.
Sawa sawa.
Unaona?
Okay. Sasa Bwana Luka, wewe kwa uelewa wako ukimsikia mtu anasema mimi ni nabii au huyu ni nabii au nabii, anakuwa anakuwaje nabii?
Kwa uelewa wangu sasa hapo, kwanza inabidi tuelewe jambo, unaona? Kuna nabii.
Ili utusaidie na sisi pia kwenye kuwatambua hawa.
Okay, mimi kwa uelewa wangu, unaona, kuna nabii yule aliyeteuliwa. Unaona? Lakini kuna nabii jina amejipa mwenyewe jina dini.
Okay.
Sio, unanielewa?
Okay.
Na kwa makanisa ya watu wengi au tuseme kwa manabii wengi, wengi ni wale wanaojiita hawajapewa kipawa na Mungu. Wapo kabisa waliopewa kipawa na Mungu, unaona?
Okay.
Lakini pia tukitoka hapo kuna wengine wanatumia njia za ushirikina.
Okay.
Unaona? Wapo sana.
Kwenye hawa manabii.
Hawa manabii wanatumia njia za nini? Za ushirikina. Unaona? Kwa hiyo ukiniambia kwamba uelewe yupi ni nabii wa kweli na yupi sio nabii wa kweli, labda nikwambie wapitie kwenye Bible watajua.
Sawa sawa sawa. Nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Asante karibu.
Nikutakie safari njema Bwana Luka, Mungu akutangulie. Habari ya uzima dada?
Safi, sijui wewe.
Salama. Wewe unaitwa dada nani na mwenzetu ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Magomeni Makuti.
Okay.
Naitwa Sada au kwa jina maarufu natumia Zena kwenye biashara zangu za kila siku za kuhangaika hapa na pale.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nataka tuzungumze kitu kimoja. Wewe ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Sio Mkristo, inawezekana usio kwenye imani hiyo, lakini labda pengine imani yako pia vile vile ikakutuma kuamini kutokana labda na matatizo au changamoto au mitazamo pia vile vile. Kuna manabii sasa hivi, watu manabii wako wengi sana. Kuna manabii wengi sana. Kuna Nabii Alphonse, sijui Nabii Robert. Umeshawasikia hawa naamini hivyo, si ndio?
Yeah, nasikia sikia.
Sawa sawa sawa. Unajihusisha kwenye mitandao ya kijamii?
Mi sio sana.
Sawa. Juzi juzi hapa kuna nabii mmoja anaitwa Nabii Boniface. Yeye alitoa kauli ya kusema kwamba kufikia mwezi wa 5 kutakuwa na mafuriko, na akashauri kwamba wakazi wa jiji la Dar es Salaam wahame na wauze vitu vyao, maana itakuwa ni adhabu kali kutoka kwa Mungu. Wewe kauli kama hii unapoisikia kwako unaielewaje na inaishije kwenye kichwa chako?
Yaani kauli kama hiyo ukiisikia kwa mtu, cha kwanza yani yeye ni nabii, ndio. Hatuwezi jua mwenzetu kabla Mwenyezi Mungu labda akampa uwezo mkubwa wa kuona kitu kama hicho, lakini inapaswa twende kwenye imani.
Okay.
Kwa hiyo kama yeye amesema hivyo, basi tukae na sisi kwenye imani ya Mwenyezi Mungu kwamba tuswali, tumuombe Mungu hivyo vilivyotabiriwa visije. Yeah, inawezekana ikawa kweli ikatokea hicho kitu, sababu kila mtu Mwenyezi Mungu amempa pawa yake.
Sasa kuna mtu anakataa moja kwa moja anasema kwamba hapana, huyu ni mfanyabiashara.
Mtu ambaye anakataa siku zote lisemalo lipo. Kwa hiyo usipende kukataa kitu wakati kuna mtu ana kitu anaona zaidi yako. Kwa hiyo inatakiwa imani, yaani kila kitu tuweke imani. Mimi siwezi kukataa kwa sababu sina nguvu kama alizokuwa nazo yeye, umenielewa? Ila mwenye nguvu zaidi ni Mungu. Kwa hiyo tukae kwenye imani, kumwomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Mbona alikuja ugonjwa wa corona hapa na watu tulikuwa na hofu, kila mtu, hadi nchi zingine watu walifungiwa, walikuwa hawatoki nje. Lakini tunashukuru Rais wetu Magufuli alitupa moyo, alitupa kwenye imani, alituweka kwenye imani, na sisi watu wote tukatulia, tukaamini kwamba hivi vitu vipo na vitapita, na tukaishi mpaka sasa hivi tunaishi.
Sasa nipe mtazamo wako wewe unaposikia mtu anajitambulisha kama yeye ni nabii. Wewe unampokea kama, yaani unaitafsiri vipi yani neno nabii, wewe unalielewaje nabii?
Nabii ni mimi najua ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mimi Kwa mtume wetu Muhammad ambaye mimi nimezaliwa nimekuta neno la Mtume Muhammad. Kwa mimi naamini mtume ndio nabii wangu.
Okay.
Sasa kwa wenzetu wengine nao wanaamini au wanakuja ni nabii wao. Kwa hiyo mimi sitaki kuhusisha mambo hayo. Kwa hiyo kila mtu na imani yake. Kama mimi naamini Mungu yupo na naamini mimi Muislamu na mtume ndo nabii wao.
Sawa sawa. Wewe unapiga harakati gani dada?
Mimi shemishe tu, nipo Kariakoo, Ilala, Muhimbili, yani sehemu zote mimi nafanya biashara.
Okay. Sawa sawa. Nashukuru sana kwa muda wako dada, nikutakie kazi njema.
Asante na.
Jina matatu unaitwa Bwana nani?
Mimi naitwa Hamis Juma Salum Kumbo.
Sawa sawa. Hamis Juma Salum Kombo. Wewe ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Unafanya shughuli zako maeneo haya au ni ndo makazi kabisa maeneo haya?
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam na naishi Magomeni Mapipa, nyumba namba 15.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Wewe ni mtu ambaye unajihusisha na mitandao ya kijamii kama sisi vijana kidogo au?
Najihusisha kwa kusikiliza,
Okay. Okay. Sawa sawa. Unasikiza radio na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinatoa habari, si ndio?
nasikilizaga redio, naangaliaga masuala ya chaneli.
Okay. Sawa sawa. Juzi juzi hapa kuna bwana mmoja anaitwa mwenyewe amejitambulisha kama Nabii Boniface Victor. Yeye amesema kwamba kufikia mwezi wa 5 mwakani wakazi wa jiji la Dar es Salaam tutakumbwa na mafuriko ambayo yatakuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu, na akashauri kwamba tuuze mali zetu, tuondoke kabla ya huo mwezi wa 5. Kwako, kwa muda wote ulioishi, kwenye miaka yako yote uliokuwa nao na umri wako wote, unaposikia kauli kama hii unaitafsiri vipi sasa?
Kauli kama hiyo ninapoisikia, nakuwa ninapotafsiri, nakuwa tafsiri yangu inakopo kila kitu kinakuja kwa njia ya imani.
Angalia hapo. Okay.
Ukiwa na imani, basi unaweza ukatafsiri hili swala linaweza likawepo, na ukiwa una imani, basi unaweza ukaona ni jambo tu la kawaida, ni vitu ambavyo kila siku, kila baada ya miaka 5, kila baada ya miezi ya 12, kila baada ya mwezi wa 4, hizo mvua zinakuwepo zinatokea ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, na zikawa zinasababisha maafa makubwa tu. Lakini kila kitu ni imani, kutokana na hata Biblia msafu wenye ulikwambia kama dunia baadaye itakuja kubadilika, kutakuwa na manabii wa uongo na dada zetu wanatembea uchi, na kutakuwa na mabadiliko tofauti.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu anakula kutokana na changamoto yake ya msimamo wa kiutafutaji wa kimaisha.
Okay.
Wao wapo kifaida, sababu mtu hawezi kuongea swala kama hilo bila kupata faida.
Okay.
Lazima mtu aongee swala kama hilo ili apate faida kwa kupitia wananchi.
Kwa hiyo wewe unalitazama kibiashara zaidi pia.
Mimi hilo swala kwangu mimi lipo kibiashara zaidi, alipo kiimani. Imani ni ule unajenga wewe mwenyewe, ndio unatakiwa ujenge imani.
Sasa.
Na hata unapokwenda msikitini unatakiwa uwe na imani.
Sasa.
Sio mtu anakufuata anakwambia bwana twende msikitini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini unapojenga imani, basi Mwenyezi Mungu naye anafanya nini? Anakuwa pamoja na wewe.
Sasa.
Lakini wao wenzetu sasa hivi wapo kibiashara zaidi, ndio maana kunakuwa na manabii tofauti tofauti.
Sasa. Sasa. Wewe unaposikia nabii kwako ina maana gani? Kuna mtazamo gani ambao unakuja kwenye kichwa chako kwamba huyu ni nabii, ama ule kwa uelewa wako kwenye kupitia maandiko ya dini, kwa jinsi ambavyo umesoma, kwa jinsi ambavyo una uelewa wa mambo tofauti tofauti, nabii na tafsiri gani kwako?
Nabii ni malaika, na malaika ameshushwa na Mwenyezi Mungu, na sisi ni malaika, lakini malaika sisi tupo aina mbili. Ya bwana, sisi tumeumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Na nabii kama nabii, yeye ni malaika, lakini yeye ni mfuasi wa Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kutumwa baada ya kukutoa wewe roho. Baada ya hapo Ukifikishwa sehemu husika, basi atakuja mwingine ambaye ni Jibrili, atakuja na yeye atakuja kukuhoji, je, duniani ulikuwa unaishi vipi na binadamu kutoka kila mmoja anakuwa na majukumu yake.
Okay. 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 Kulingana na majukumu yake naye. Okay.
Kwa hiyo hao manabii ambao waliojitokeza hapa duniani ambao ni watu kama sisi, wao wapo kifaida, wapo kimaslahi.
Faida, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo kila mtu anaangalia maslahi yake. Wewe huwezi ukasema pale pauzwa kitu fulani alafu kile kitu wewe utasema kibaya, lakini mimi nitasema kile kitu kizuri. Kwa hiyo kila mtu anaangalia mtizamo wake na imani yake.
Sasa kwa mtazamo wake. Okay, na imani yake. Okay, sawa sawa. Kwa ukiamini basi ndivyo.
Ukiamini basi ndivyo, lakini ukiwa upo tu wewe unamwamini Mwenyezi Mungu basi, lakini ukiamini utafanikiwa. Lakini usipokuwa na imani basi ufanikiwi. Wengi tunaona wanafanikiwa, wengine wanakwenda kwa makosa, viwete, vilema, wengine vipofu, wanafanikiwa. Lakini kwa mimi siamini, naona kama vile ule ni mtandao wao, kutokana wewe mtu kaumbwa kipofu na Mwenyezi Mungu, mtu kaumbwa kilema na Mwenyezi Mungu, alafu wewe ambaye umezaliwa kama mimi kwa udongo na utarudi kwa udongo, unakuja kumponesha yule kipofu, unakuja kumponesha yule kiwete, ni kitu ambacho hakiwezekani. Huo ni mtandao wa kijamii ambao upo kimaslahi,
Okay. Sawa sawa.
ambao upo kimaslahi kwetu sisi wananchi.
Sawa.
Na sisi wananchi ukiangalia hali yetu ya kimaisha tunatofautiana.
Yeah.
Wapo matajiri, sasa huyo nabii anaweza kujitolea nanasi moja ikauzwa milioni 2 au milioni 3, au maji yanauzwa shilingi 3,000 au 4,000. Ukiuliza unaambiwa ni maji ya uzima, ni maji yaloombewa. Je, haya maji tunayokunywa sisi yametoka wapi? Na yale maji ambayo aliyoyaombea yeye yametoka wapi? Kayatengeneza yeye au kayatengeneza Mwenyezi Mungu?
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako mjomba.
Na asante sana, asante, nashukuru.
Nikutakie majukumu mema, Mungu akutangulie.
Kwa jina la utani naitwa Edward Lowassa.
Sawa sawa. Edward Lowassa.
Edward Lowassa Mboyai.
Okay. Sababu ya kuitwa Lowassa
Sababu ya kuitwa Lowassa kutokana na masuala ya mambo ya kampeni.
ilikuwaje yani mpaka wakasema huyu Lowassa?
Nilikuwa nipo karibu sana na
Ah, diwani wa kata ipi hiyo?
diwani wa kata ya mkoa wa Tanga.
Okay.
Ni mkoa tena wa Tanga.
Tanga ilikuwa hiyo.
Tanga maeneo ya sehemu moja wanapaita Mabokweni, akiitwa Juma Ramadhani, nilikuwa naye karibu sana.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Basi watu ilifikia hatua kutokana na historia zangu wakawa wananiita Edward Lowassa.
Okay. Sawa sawa. Basi sawa, shukrani sana mjomba.
Kwa hiyo asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa sawa. Ah, shukrani.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.